Richard, habari za asubuhi.
Salama kabisa bwana mtangazaji, habari za studio?
Bwana, tunamshukuru Mungu. Good morning.
Good morning to you.
Hapa tunajadili kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Wewe ni mfanyabiashara na una ofisi Kenya pia na Tanzania na
Kenya, Tanzania na Lubumbashi.
Lubumbashi. Lakini katika sehemu zote unazokuwepo kule, lugha yako mama ambayo unaitumia kwa ajili ya mawasiliano ni lugha ya Kiingereza. Tunataka kujua ni kwa nini unaamua kuitumia lugha ya Kiingereza na si lugha yako ya Kiswahili ambayo tunajinadi kwamba ndio lugha ya SADC.
Mfano kwa mimi Kenya, labda uende kwenye ofisi za serikali ndio unaweza kutumia Kiingereza, lakini mitaani, ofisini, Kiswahili wanajitahidi sana Wakenya kuongea Kiswahili. Lubumbashi Kiswahili chao ni kile cha Kikongole Kongole, lakini nao wamebezi sana katika jinsi walivyokuwa wamekoloniwa. Unajua kukifanya Kiswahili kije juu sasa ni kutokana na ule ukoloni tuliokuwa nao wa Kiingereza Ngereza, tuingize utamaduni wetu sasa wa Kiswahili Swahili, na utamaduni huu unatakiwa uanze kuonyeshwa na mfano na viongozi wetu wanapotoa hotuba zao, hata wakiwa nje za nchi watoe hotuba kwa ajili kwa Kiswahili tu, waachane na hii tabia ya Kiingereza kabisa, kwa sababu hii ndio lugha yetu mama. Kwa hiyo tukitaka kuiboresha ni lazima tuonyeshe mifano, na mifano bora siku zote inatokana na viongozi tuliokuwa nao. Naona hata huyo bwana ambao ametoka kuongea hapo sasa hivi kashindwa kutamka lugha Kiswahili, eh? Sasa inatutia vizuri sana kama kiongozi ambaye anashindwa pia naye kutamka lugha yake fasaha. Inataka tuwe na mpangilio uliokuwa madhubuti, Kiswahili kiwe mbele. Mambo ya kuongea Kiingereza hata ofisi za serikali sasa hivi, hata ukienda ofisi zetu za serikali, ukienda document nyingi za serikali hapa Tanzania pia ni za Kiingereza. Sasa unaona hatuwezi tukakiboresha kile Kiswahili kikaa Kiswahili lugha yetu kuu, wakati document zenyewe za hapa za serikali ni za Kiingereza. Wakati sisi tunataka tukifanya Kiswahili kiwe lugha ya SADC. Tunamwona hata rais wetu akienda kwenye vikao vya SADC huko nje anaongea Kiingereza. Sasa hatuwezi, hao viongozi hawawezi, lazima wajitahidi kuongea lugha yetu, kama mfano Magufuli alivyokuwa anaongea Kiswahili kila mahali akiingia anaongea Kiswahili, inampa mtu mori wa kujifunza. Kuna mabalozi hapa wamejifunza kwa haraka haraka sana, kwa sababu sana huyu jamaa ni Kiswahili tu. Kwa hiyo lengo kubwa la kwangu na kushauri Kiswahili ili kiweze kuwa kiwe lugha mama, lazima ionekane kwa mifano wa viongozi na wananchi na ofisi za serikali ziache kutumia document zao kwa Kiingereza.
Lakini Richard, sisi bado tunategemea mataifa na ndio maana tunaamua kuzungumza lugha yao. Kwa mathalan, umezungumza kwamba wewe ukiwa ofisini kwako hapo Kenya huwa unatumia lugha ya Kiswahili, lakini unapotoka kwenda katika ofisi za watu huwa unatumia lugha ya Kiingereza. Huoni unatumia lugha ya Kiingereza ili waweze kukuelewa kwa sababu kuna kitu unahitaji?
Hapana, ni kwa kwamba ni ile hulka waliokuwa nayo ya kizunguzungu, kwa sababu kitu unachoongea nayo pale ni kitu ambacho hata Kiswahili angenielesha ningekielewa. Mfano kama sisi tunafanya kazi na mabenki, unaenda benki kwa ili upewe kazi, anaanza kueleza Kiingereza kirefu, wakati alitakiwa kuambia bwana, sisi tuna mtu huyu na huyu anadaiwa, tunataka deni letu kwa ndani ya siku 14 hiyo limepatikana. Sasa anakuambia introduction, si come appointment, si nini, mambo ya mambo gani bwana? Tukitaka tukijenge Kiswahili tukiheshimu, na kukiheshimu ni kukizungumza kila mahali by documentation, hata na document.
Kwenye mfumo wa dokumenti zetu sisi wa Tanzania, hata katika baadhi ya ofisi za serikali bado lugha ya Kiingereza zipo, kwamba utapewa document kama ni kujaza ujaze kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Huoni kwamba tunaendelea kuididimiza lugha ya Kiswahili na utambulisho wa taifa letu?
Ndicho kitu nasema hivi, hata serikali yetu ambayo Tanzania ndio Kiswahili baba, sawa, lakini bado Kiingereza kiko kwenye document hata za serikali, ambayo ni haiwezekani. Tunatakiwa document za serikali ziwe kwa Kiswahili.
Kwa sababu zile za serikali ni kwa ajili ya mwananchi wa Tanzania, sio za nje, sio za kuexport au za kufanya chochote. Mwananchi anataka kukata leseni, anataka kufanya nini? Onyesha Kiswahili, asome leseni yake, masharti yake. Ndio maana watu wengine wanashindwa kufuata sheria za nchi kutokana na yale sheria zilizoandikwa Kiingereza. Hajui kusoma, na yeye ni mfanyabiashara, katoka Marekani huko kapata hela, kafungua biashara, hajui kusoma wala kuandika. Nadhani hata hapo Arusha unajua wengi matajiri wengi hawajui kuandika wala kusoma. Sasa ukiwamwelekea kitu cha Kiingereza, yeye anaenda. Ndio maana watu wengi wanafeli sana benki kwenye mikopo, sababu ile mikopo, zile mikataba inaandikwa kwa Kiingereza, tena kwa Kiingereza cha ndani kabisa, cha kumfunga mtu. Kwa hiyo mtu anakuja na njia zake, anaambia bwana, mkopo wako uko tayari, wewe nini, wewe saini tu hapa. Hasomi, hachukui ile document akapeleke labda kwa wakili amsomee, amtafsirie, hapa ukifanya hivi itakuwa hivi, hapa ukifanya hivi itakuwa hivi. Ukienda kwa wakili naye anataka kukusomea tu, anataka dola 500. Hiyo dola ni ya nini? Tunatangaza dola ya nini wakati sisi tuna shilingi?
Tumeona hata katika mikataba Richard, tunaona hata katika mikataba ya kazi mingi ni kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa vitu kama hivi
Unadhani kwamba kuweka hiyo lugha ya Kiingereza ni kwa ajili ya kuweza kumfunga na kumficha huyu mwajiriwa asiweze kuelewa baadhi ya maneno?
ni inaweza ikawa ni sawa, kwa sababu mpaka uajiriwe serikalini ni lazima uwe na CV zako, labda form 4, form 6, university, chuo, na ukishakuwa huko ni lazima utakuwa ushajua Kiingereza. Mimi nazungumzia kwa yule mwananchi wa hali ya chini aliyoishia darasa la 7 ambao anafanya kazi serikalini, kama yuko pale bandarini Mikuli, anatoa mkataba wa Kiingereza asaini, hajui kilichoandikwa kule ndani. Mtu anaenda kukopa benki, sawa, mkataba ni wa Kiingereza. Leo anaripoti, anaambiwa unaona hapa kipengele namba hiki kinasemaje, usipolipa ndani ya miezi mitatu, mbona mjaniambia? Kwa lazima documentation zile zinazotumiwa na wananchi wa Tanzania ziwe za Kiswahili. Tuachane na mambo ya wazungu. Na hii mambo ya dola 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 iishe, tutumie shilingi.
Asili yetu moja kwa moja.
Tutumie hela yetu, shilingi shilingi.
Lakini
Kwani Wachina wana hela yao ina nguvu? Kwa nini nchi nyingine zina nguvu na hela yao? Wewe ukienda South Africa, sasa hivi ukienda South Africa na dola yako ni takataka.
Richard wewe Richard wewe unapigia chapuo Richard
Kwa kila kitu dola. Mpaka malipo ya serikali ni dola. Ya nini? Sisi ni watawala wa Marekani. Sisi tunatawaliwa na Marekani.
Richard wewe unapigia chapuo kuhusiana na unalalamika kuhusiana na hilo, lakini kampuni yako binafsi inaitwa Marcus Debts Collection and Auctioneers Limited. Ni Kiingereza moja kwa moja.
Ndio sheria ya serikali, sheria ya serikali lazima iandikwe hivyo. Sio mimi. Ingekuwa mimi ningesema Marcus mkusanyaji madeni na kuuza mali za watu kwa mnada. Hawataki. Hata license wakitoa wanaandika hivyo hivyo. Hawezi kuandika Kiswahili hivyo.
Nini kifanyike sasa Richard?
Ni viongozi kujiongeza, hao akina Kabudi ambao wanasema wanajua Kiswahili sana. Watoe maelekezo vizuri kwa taasisi, kwa vyombo. Hizi dokumenti za kiserikali ambazo zinatumiwa na wananchi wa Tanzania za Kiswahili. Mikataba ya benki, Mtanzania anakopa hapa benki ya foreign bank, labda imetoka Kenya, sijui imetoka Uganda, imekuja hapa. Mikataba yao hiyo ya Kiswahili ili mtu ajue kusoma. Nini wanachoficha? Na hii serikali kudai dola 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 dola, ina maana currency yao haina value. Wewe unashuka kwenye mizani unaambiwa lipa dola 400. Umegonga twiga ya Serengeti unaambiwa lipa dola 400. Ina maana hatuna shilingi sisi. What is dollar? Ni kuwatukuza wazungu na kuona vyao ndio vyenye maana kuliko vya kwetu. Wakati vya kwetu vina maana sana. Hivi brother, nenda South Africa hapo na dola yako hiyo. Au nenda Kenya tukishafika saa 12 dola ni takataka.
Haitumiki.
Lakini hapa kila kitu dola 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 dola. Mpaka ukienda hapo Shiva pia dola siku hizi.
Wanataka kwa dola sasa hivi?
Dola.
Shivenga.
Kwa sababu ni mfumo wetu umeshadumwa kwa wazungu. Kwa kila kitu cha mzungu kinakuwa kiko juu.
Ana thamani.
Badala malipo yote, faini zote zifanywe kwa shilingi. Dola, tuna madini tunaweza uza kwa dola. Tuna makaa tunauza kwa dola. Tuna wazungu wanakuja kwa leta dola. Kodi za serikali si nini unazua dola, mpaka TRA dola. What is dollar?
Yaani sisi tunamwabudu Marekani kuliko sisi wenyewe. Nyerere ametuachia nchi yenye shilingi, kwa nini tusitukuze shilingi yetu? Na ndio maana hicho Kiswahili hakiwezi kikawa wataongea tu oh, Kiswahili SADC si nini.
Bwana.
Ukiwakuta kule wanaongea Kiingereza, unakuta Ethiopia kule wanaongea Kiingereza.
Mm.
Kwa nini usiongee Kiswahili? Kama mnataka Kiswahili, Kiswahili, marais wengi wanajua Kiswahili.
Mm.
Ukienda hapo Rwanda hapo Kagame anaongea Kiswahili popo kabisa. Ukienda Ruto ndo mpaka kile cha Uswahilini. Eh? Ruto anaongea mpaka anakwambia mambo ni matatu. Eh? Uame Kenya, uende mbinguni au uende jela. Yaani Kiswahili cha kiuni. Na viongozi wetu, rais wetu pia ni Mswahili mzuri kabisa, mwenye Kiswahili chenyewe original. Lakini unakuta akienda si Ogola si wapi, anaongea Kiingereza. Sasa what is this? Natakiwa aongee Kiswahili. Waandaaji wake wa hotuba zake waandae hotuba zake za Kiswahili. Kwa sababu kama mtu hujui Kiswahili, kuna mashine zile wanavaa masikioni, atajua tu. Akiendelea mara nne mara tano, na yeye ataenda darasani, ataanza kujipekua, anasoma Kiswahili. Ndio Kiswahili kitaweza kuwa Kiswahili lugha ya East Africa na SADC.
Mm.
Lakini hii tunazungumza tu maneno Kiswahili Kiswahili Kiswahili, hamna kitu.
Anyways.
Sisi wenyewe ambao tunapiga mchapuo, tunaambiwa sisi ndio wenye Kiswahili.
Mm.
Document zetu tu zenyewe ni za Kiingereza.
Mm.
Eh? Hospitali ukienda document, doctor anakuandikia kwa Kiingereza. Eh? Hujui hata unaumwa nini. Doctor anakuandikia Kiingereza, si nini, nini, whatever, nenda pharmacy.
Ila
Ukienda mahali andiko dawa inaandikwa pharmacy. Doctor.
alafu na Richard, tukushukuru kwa upande huo. Nataka nikukumbushe kwamba mnapoenda kuwacheki wale wa Hadzabe msiwapelekee basi pombe kali.
Na wale Wahadzabe, serikali pia inatakiwa iwaze kuwabadilisha. Sisi hatuko tena kwenye generation ya staili hiyo. Wapelekewe mashule, wabadilishe, warudi kwenye culture ya kibinadamu. Ile ni kutujidhalilisha sisi wenyewe wa black people. Kwa nini tuwe staili hiyo tafu tunaweka kwenye YouTube nini nini nini?
Mm.
Pelekeni serikali, peleka shule pale, peleka hospitali, pelekeni manguo hayo mnaowapenda wazungu wenu au mamitumba yao, peleka pale wavalishwe. Basi watu waelimike. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Mambo hayo ya history kimeshaisha. History inatakiwa iwe Ngorongoro, Serengeti, Kilimanjaro. Ndio vitu ambavyo vinatakiwa viwe bado ni history.
Mm.
Tunaona hata mimi sasa hivi hapa nishaanza history Kiingereza.
Eh.
Eh? Kwa hiyo ni ngumu. Hii Kiswahili inatakiwa iwe hata traffic mwenyewe akikushika anakwambia atakuandikia notification. What is that? Eh? Kwa hiyo Kiswahili bado sana. Tunatakiwa viongozi wetu wapambane sana kwenye Kiswahili ili kiwe lugha ya Afrika. Kama vile Wafaransa walivyotupeleka Kifaransa chao huko West Africa, kila mahali watu waongea Kifaransa. Kama vile wazungu walivyotuletea Kiingereza chao kimetapakaa kila mahali. Sasa hivi mashule mengi hapa, mtoto wako asiposoma international school unaonekana wewe ni fara, ili ajue Kiingereza.
Mm.
For what purpose? Na angalia serikalini, kuna waziri wote ambao wamesoma international school, wote utakuta wamesoma shule ya msingi, kaenda JKT form 6 Mlimani kisha. Hao ambao wamesoma international school ndio hao unawaona tabia zao, hata wakiwa viongozi utaona tu tabia zao, huyu kasoma international school, tabia yake ndio hii. Sababu tabia za kizungu za kijinga tunaona, na wako hapo viongozi ambao wamesoma Arusha School, tunaona tabia zao za Arusha School. Lakini wale waliosoma shule ya msingi, labda shule ya msingi Temi, akasoma Ilboru, akatoka akaenda Mlimani, akatoka Mlimani akamaliza akaenda JKT, akaenda chuo, akarudi hapo. Ukimweka kwenye uongozi, utaona uongozi wake ulipokuwa umenyoka.
Richard, tukushukuru sana rafiki yangu.
Lakini mtoto mayai na chips Arusha School, hii
Mm. Daddy, I'm going. Thank you very much, Mr. Richard Marcus.
hapo mnavyopiga kelele ya Kiswahili kiendelee kuongeleka Kiswahili. Viongozi wakikosea lugha kama wale aliyokosea hapo, alitakiwa kwanza aseme samahani, nimekosea ni hivi, au kachanganya moja kwa moja. Kwa hiyo tayari naona hata huyu Kiswahili kinamshinda, yeye atatueleza nini Kiswahili.
Da. Bwana, asante sana Richard. Shukran sana.
Kwa hiyo na ombi langu ni hilo tu, tutoe Tukiweza kufanikisha, tukiweza kujithaminisha sisi wenyewe, tutoe udola, tutoe na Uingereza,
Mm. Mm.
tufanye kazi, wananchi wafanye kazi kwa faida ya nchi yao.
Lakini Richard, wewe dola inakukwaza wapi matumizi ya dola?
Sasa basi tutoe shilingi yetu, tutumie dola, tusiwe na shilingi, tusiwe na currency ya kwetu, tusiwe hata na BOT. Dola ni wa Marekani, ndiyo inatufanya tunakuwa wajinga. Kila kitu unanunua dola, unaenda Kariakoo unanunua kitu kwa dola. Weka msimamo dola iwe banded. Sasa hivi mabiru change mpaka Manzese.
Mm.
Weka banded dola. Ikishafika chini hapa tunatumia shilingi. Ndio maana wewe unafikia China, unaweza kwenda China ukanunua vitu kwa China kwa dola.
Ni ngumu.
Waulize wanaoenda China wakwambie. Nenda hapo South Africa tu hapo. Nenda dukani kaonyeshe dola, wakwambie this is takataka. I need rand. Pesa yao. Kisha na pesa yako ina nguvu. Kisha
Asante sana.
tukuza hela za watu hizi, ndio unakuwa colonized.
Asante sana Richard.
Unatawaliwa.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu mtangazaji.
Shukran sana.
Kiswahili lugha ya taifa, Kiswahili lugha ya Afrika, Kiswahili lugha ya Afrika, Kiswahili lugha ya